Zirudisha salamu kwa huyo bibi Kidodi, nasikia na hamu na mabifu ya kukodi, tunagombana na mie kwani tonlo kunyima kodi da
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana has_billion unaambiwa ni mwendo wa kuzibishana. Sio tu kuzibishana bali na kujibishana pia, yaani kila mmoja anashiba ujumbe wa mwenzake kwa kinyongo. Huyu mmoja akimtandika jungu, huyu naye pia analijibu jungu hilo. This time as we speak, tunashibishwa na story ya mrembo Rita akiwa anamjibu Zuchu na kudai ya kwamba yeye ndo alikuwa mwanamke bora na halali kwa Diamond Platnumz, lakini pia akisema Zuchu hawezi kuwa mwanamke sahihi. Yeye kama unavyoona maandishi haya ni mwendo wa mpauko tu na hakuna kingine kinachoweza kumvuta Diamond aendelee kuishi naye kwenye ulimwengu wa maisha ya mahusiano yao. Mambo ni mengi mwana has_billion. Mimi kwa sababu kazi yangu ni kuwa na kuweka karibia na update ambazo nakuwa nimezipokea. Haya majibizano kama ulikuwa ufahamu, ni majibizano ambayo yamekuja mara baada ya Zuchu kuachia hiki kipande cha video pia ambacho nakitazama, ambacho ndani yake yupo anamtwanga majungu huyu bintie. Ni kuache usikilize ndugu yangu, uweze kuwa sehemu ya watu ambao pia na wao wana uwezo wa kuwasimulia na kuwapa stori wenzao baada ya stori hii kukamilika, au sio? Endelea kuwa sehemu ya HBTV, lakini pia enjoy the message.
Nazirudisha salamu kwa huyo bibi Kidodi, nasikia na hamu na mabifu ya kukodi, tunagombana na mie kwani tonlo kunyima kodi da katika meno.
Leo ni siku muhimu kwetu. Leo tuna matembezi haya ambayo yanachangisha fedha kwa ajili ya kupata fedha za kuchapa na kusambaza vitabu vya kiada kufikia uwiano wa kitabu kimoja kwa mwanafunzi mmoja. Lakini pia fedha hizi zitakapopatikana zitakwenda kutumika kununua kompyuta maalum ambazo zitapatikana, zitakuwa zinaingizwa vitabu vilivyo katika nakala laini pamoja na maudhui mbalimbali ya kidigitali ikiwemo video za masomo kwa ajili ya matumizi ya wanafunzi wetu wa sekondari kidato cha 5 na cha 6 katika mikoa 10 ya Tanzania bara na Zanzibar kwa pamoja. Kwenye sera yetu ya elimu na mafunzo ya mwaka 2024 14 ambayo pia tumetoa toleo la mwaka 2023, imetamkwa kuwa serikali kwa kushirikiana na wadau itahakikisha kwamba kuna kuwepo na rasilimali fedha za kutosha kukidhi mahitaji ya vifaa vya kufundishia na kujifunzia kulingana na viwango vilivyowekwa katika ngazi zote za elimu. Niwapongeze tena Wizara ya Elimu kwa kazi hii nzuri. Niwapongeze pia wadau. Nimeona kuna wadau wetu pale ambao pia mmechangia tukio hili na wote ambao mmechangia tukio hili na kuweza kupata fedha ambazo zitamkwa na mkurugenzi wetu. Tuwapigie makofi wadau wetu waliochangia fedha hizi. Leo tuna kauli mbiu ya kitabu kimoja mwanafunzi mmoja, lakini kimsingi ni kila somo, kila mwanafunzi kitabu chake kimoja. Haya ndio malengo ambayo sisi tunataka tuyafikie na inawezekana. Na haya maendeleo haya ndio yatakayotufikisha sisi kwenye teknolojia, na matumizi ya vitabu ni jambo linalostahili kuungwa mkono, kwani vitabu hivi ndivyo ambavyo vitaweza kumpa mwongozo kijana bila hata kuwa na mwalimu, anaweza kupata taaluma yake kupitia vitabu hivyo. Na kwa hiyo kuwashirikisha wadau katika jambo hili ilikuwa ni azma yetu, na ukuchangiaji wao ni mafanikio yetu. Nataka tuwahakikishie kwamba michango yenu mlioitoa yote itatumika kama ilivyokusudiwa. Ndugu wanamichezo, nataka nitumie nafasi hii kupongeza sana wadau wote mlioshiriki katika matembezi ya hisani siku ya leo. Leo nimefurahi kuona pia matembezi haya yametembewa na watu wazima, watu wa umri wa kati, lakini pia na vijana wadogo wakiwemo watumishi wenyewe wa TET, isipokuwa hawa waliovalia kama wanasheria. Sikujua kama mna shughuli maalum ile ya kwaya bora kabisa hapa nchini, kumbe nyewe mnashindana na utumishi. Na Mheshimiwa Waziri wa Elimu, hawa waalike kwenye sherehe za kiserikali, walete ujumbe, wanatosha kabisa na change inabaki. TET oye! TET oye! Ndugu wana michezo na wadau wetu wa elimu, kauli mbiu yetu ya leo ni ile inayosema kitabu kimoja mwanafunzi mmoja. Kauli mbiu hii ina maana kubwa sana na ya kipekee katika muktadha wa maendeleo ya elimu hapa nchini. Kauli mbiu hii inatufundisha mambo mengi sana. Moja ni kwamba kauli mbiu hii inasisitiza haki ya kila mwanafunzi kupata kitabu chake cha kujifunzia. Lakini inatufundisha kwamba elimu bora inahitaji vifaa vya kujifunzia kama vile vitabu. La mbili, kauli mbiu hii inasaidia kupunguza pengo la elimu kati ya familia yenye uwezo na zile ambazo hazina uwezo, kwa sababu sasa kila mtoto au kila mwanafunzi atapata kitabu chake katika kila somo. Hali hii itawezesha vijana wetu kupata elimu sawa, lakini pia inaweza kuleta hamasa katika kusoma na kuwafanya wanafunzi waone kuwa shule ni mahali pa kukimbilia. Tatu, kauli mbiu hii inawiana na malengo ya kitaifa ambayo inakwenda kumhakikishia mtoto wa Tanzania kwamba atapata elimu bora, na kupitia elimu bora taifa hili nalo litakuwa bora kwa sababu litafikia malengo yake ya maendeleo endelevu na kuboresha ustawi wa kijamii. Na kila mtoto ambaye atapata vitabu vya kujifunzia atakuwa na ufanisi katika masomo yake, kama ambavyo tumeona vijana wetu hapa wote wame vitabu. Mwalimu amesema fungua ukurasa wa pili, kila mmoja amefungua, wamesoma, limeulizwa swali, kila mtoto ameelewa. Mjomba Mpoto, na wewe kwa usanii, haya yote umeyatengeneza wewe, ni ujumbe tosha. Mjomba Mpoto siku ile unatuliza, siku ile unatufurahisha, leo umetufurahisha. Tumpigie makofi Mjomba Mpoto. Ndugu wana michezo, ndugu wana michezo, haya mafanikio tunayopata ni mafanikio yanayotokana na serikali yenu.
Ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hatuwezi kumtenganisha mafanikio haya na yeye mwenyewe, na ndio kwa sababu sasa tunatamani apate miaka 5 kwa ridhaa yenu. Pale tunaposema Dr. Samia mitano tena, tunamaanisha kwamba tunataka maendeleo haya yawe endelevu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.